Mtazamaji wa Banyaleo TV, karibu tuyatazame machache yanayomhusu Screen Protector, golikipa wa Young Africans Djigui Omar Kamari Diarra. Huyu ni raia wa Mali, alizaliwa tarehe 27 ya mwezi Februari mwaka 1995. Ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali na klabu ya wananchi Young Africans. Diarra alijiunga na wananchi mwaka 2021 akitokea kwao nchini Mali. Jina la baba yake mzazi ni Omar Kamari Diarra. Baba yake na Djigui Diarra ni marehemu hivi sasa, alifariki mwisho wa mwezi Agasti mwaka 2021. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Omari Kamari Diarra ambaye ni baba mzazi wa Djigui Diarra alitokea katika kabila kubwa kabisa nchini Mali, kabila la Bambara. Ni sawa na mtu akutajie kabila la Wachaga, moja kwa moja utajua ni kutoka Kilimanjaro, lakini Wazaramo ni kutoka Pwani. Omar Kamari ni kapteni mstaafu wa jeshi la Mali lililokuwa linaongozwa na Ufaransa, koloni ya zamani ya Mali. Mama mzazi wa Djigui Diarra anaitwa Fida Mata Maldu Omari, ambaye ni mama mzazi na ni msusi pia. Anajishughulisha na maduka ya fashion mjini Bamako. Mama huyu ana watoto wawili, wa kwanza ni Screen Protector, nikimaanisha Djigui Diarra, na wa pili ni Hossein Diarra. Djigui Diarra yeye hakwenda shule sana kwa sababu kulikuwa na matatizo ya kiusalama nchini Mali. Yeye alipenda sana kucheza mziki na alizunguka mtaani akicheza muziki wa dansi. Najua utajiuliza, sasa kama alikuwa mpenda mziki tena dansa, uwanjani kafikaje? Mimi mwenyewe sijui, ila twende pamoja. Mbali na muziki, alipenda sana kucheza mpira wa makaratasi, huku mtaani tunaita chandimo. Na cha ajabu zaidi, hakuwahi kabisa kupenda nafasi ya golikipa. Baba yake Djigui hakupenda kabisa tabia mwanae kucheza mziki. Alizunguka mtaani kumkataza kucheza mziki kwa sababu aliona kama ni aibu. Baba yake alikuwa ni shabiki wa timu chipukizi ya Stade Malien jijini Bamako. Hivyo alichukua maamuzi ya kumpeleka Djigui Diarra katika akademi ya Miliani mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 12. Alilelewa katika timu hiyo akiwa kama kiungo mshambuliaji na ndio nafasi aliyokuwa akiipenda. Ilipofika mwaka 2011, timu hiyo ilisajili rasmi kama mchezaji. Alicheza katika timu hiyo mpaka alipofikisha umri wa miaka 16 katika klabu ya Stade Malien kwa miaka 10 mfululizo kwa heshima ya baba yake. Sasa twende pamoja. Diarra alihamia nafasi ya golikipa mwaka 2012 alipoitwa timu ya taifa ya Mali chini ya umri wa miaka 17. Baada ya kucheza kiungo mshambuliaji kwa muda mrefu, Diarra aliona kama anaweza kucheza nafasi ya golikipa. Hapo akaamua kujaribu na walimu wakaona huyu mwamba anafiti kabisa kucheza nafasi ya golikipa. Diarra ni moja kati ya sajili bora kabisa ziliwahi kufanywa na klabu ya Young Africans, licha ya kwamba ni golikipa, lakini kutokana na nafasi ambayo amewahi kucheza Djigui Diarra ya kuwa kiungo mshambuliaji, hii inampa nafasi ya yeye kuanzisha mashambulizi na kuwa na control kubwa ya mguu wake. Licha ya kuwa na mikono imara, Diarra amekuwa na miguu imara na kuweza kuanzisha mashambulizi. Kongole kwa uongozi wa Yanga kwa kufanikisha kumdaka Screen Protector, kwani anatajwa kuwa golikipa ambaye anamsumbua sana Aishi Salum Manula kutokana na ugolikipa wake wa pekee kuchukua tuzo za ugolikipa bora. Hayo ni machache ambayo huenda ulikuwa huyafahamu kuhusu Screen Protector Djigui Omar Kamari Diarra. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Banyaleo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mwanafamilia bora wa Banyaleo TV.